Yesu asifiwe. Amen. Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo tena? Amen. God is good and all the times. Amen. Penda kushukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipa tena asubuhi ya leo kusimama mbele yenu. Bwana amekuwa mwema toka jana. Nashukuru kwa neema ambayo ameachilia mahali hapa. Nataka kuchukua nafasi hii tena kuwashukuru nyote ambao mmefika na wakaribisha kwa siku ya pili ya mafundisho yetu, na ninaamini ya kwamba Bwana anaenda kutubariki. Bwana Yesu asifiwe. Asante mtumishi wa Mungu Reverend kwa kunikaribisha tena, na najisikia kwamba niko mahali pasawa. Amen. Si umkaribishe tu jirani yako, shake hand, mwambie kwamba karibu tena, mwambie wewe ni wa muhimu kwangu, wewe ni wa baraka kwangu. Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa sababu ya muda singependa kuchukua nafasi ya kuongea mambo mengi, nataka tuingie katika mafundisho because tuko against time. Kuna sehemu tulibakisha jana, kwa hiyo ilikuwa niishe jana tukakamilisha. Kwa hivyo itakuwa vema tuingie katika mafundisho ili tuweze kuwahi kwa wakati ambao tuko nao. So ninaamini ya kwamba Bwana atatuongoza vyema na naamini ya kwamba tukianza pamoja tutaweza kumaliza pamoja kwa njia inayofaa. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulijifunza kuhusu msingi ya kanisa na ninaamini ya kwamba kuna jambo ama kuna mambo ambayo ulijifunza mapya na ya kuyaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusisahau yale tulijifunza jana hata tunapoingia ya leo. Ambacho chombo tafadhali sauti nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa chini sana inaninyoka. Amen. Amen. Iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. So jana tulijifunza kuhusu misingi ya kanisa na tukaona kwamba kuna majina ambayo pia wale walioamini ama wateule ama Wakristo wana aina ya majina tofauti tofauti ambayo wanaweza wakaitwa nayo. Kwa hivyo usishangae tunaitwa ndugu ama tunaitana mandugu, tunaitwa waumini, tunaitwa wateule, tunaitwa watakatifu, tunaitwa Wakristo, wanafunzi na watu wa njia hii. Maana kuna njia ambayo Kristo alituonyesha nasi tukaishika, na maandiko yanasema kwamba njia hiyo itakuwa ni njia ya watakatifu, hata wajapoitwa wajinga hawatapotea katika hiyo njia. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tuna njia ambayo Bwana ametuwekea. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tukaona ya kwamba kanisa kibibilia ina majina tofauti tofauti ambayo inaitwa ni mwili wa Kristo, inaitwa pia ni hekalu la Mungu na pia ni bibi harusi wa Kristo. Hizi tunaziita ni ishara zilizotumika kwa Biblia kueleza asili ya kanisa. Kwa hivyo unapoona kwa maandiko kwamba kuna mwili wa Kristo inamaanisha kanisa, hekalu la Mungu ni kanisa, bibi harusi wa Kristo pia inaongea juu ya kanisa. Tulipoingia mambo ya kuanzishwa kwa kanisa, tulijifunza mengi kwamba Wanaisraeli walikuwa wanaitwa kanisa kule jangwani kama vile Stefano alivyowataja katika Matendo ya Mitume 7:38, na pia tukaona baada ya hapo Mathayo 16:18 Kristo mwenyewe anathibitisha kwamba anamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tukaona katika kuanzishwa kwa kanisa ya kwamba asili ya kanisa ilikuwa ni siri ya Mungu toka mwanzo wa uumbaji wake, na ulikuwa ni mpango wake kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Na tukaona katika kitabu cha Efeso 3:10 ya kwamba siri hii ya Mungu inafunuliwa kwa njia ya kanisa. Kwa hiyo kanisa ni la muhimu tu sana, kwa sababu kupitia kwa kanisa siri za Mungu zinafunuliwa, na ndio maana tuko hapa asubuhi ya leo kujifunza hizo siri ili tuweze kuzielewa na tuweze kuzitendea kazi, na tunahakikisha ya kwamba tutapokea baraka kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na pia hapo hapo tukajifunza kwamba katika Galatia 4:4 ya kwamba kanisa lilizaliwa lilipofika utimilifu wa wakati. Mungu alimtuma mwanawe azaliwe na mwanamke chini ya sheria. So kuna mambo Mungu anafanya katika maisha yetu inapofika utimilifu wake wa wakati. So wakati wa Kristo kuzaliwa, ikawa Mungu anataka kuthibitisha, kuconfirm na pia kudhihirisha kile ambacho alikuwa amekificha ama alikuwa nacho tangu uumbaji wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Pia ni just a recap ile napitia, ni tunajikumbusha tu jana tujifunza nini. Tukajifunza kwamba kuna mataifa yaliyochangia katika uanzishaji wa kanisa. Tukaona mchango wa Wayahudi, theolojia yao walikuwa wanaamini Mungu mmoja wa pekee mtakatifu na ni Mungu mkamilifu. Kwa hivyo hiyo ikachangia katika mwendelezo wa kanisa la mwanzo, na pia ule mtawanyiko wao wa mahali pengi wakajenga masinagogi hawa Wayahudi, hiyo ambayo ilikuwa ni extension ya hekalu. So sinagogi huwa ni extension, ni mahali pa kuabudu mbali na hekalu, yaani mahali pa kuabudu mbali na hekalu ile ambayo ilikuwa Yerusalemu inaitwa ni sinagogi. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona pia Wagiriki walichangia katika lugha yao, maana Biblia pia ilikuwa katika lugha ya Kigiriki. Na pia tukaona kwamba Wagiriki wakashindwa na jambo moja, kwamba hawakutosheleza hamu ya mwanadamu ndani ya moyo, matamanio ya moyo. So kukawa kuna sehemu katika mwanadamu bado haijajazwa, haijaridhika, na hii iliweza kukamilishwa wakati Mungu aliweza kulizalisha kanisa kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo, ambaye kwa damu yake ya thamani alinunua na akatununua sisi watu wa kila kabila na kila taifa, akutufanya tuwe makuhani kwa ajili ya ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona Warumi pia nao walichangia kwa sababu ya utawala wao na serikali yao ya Kirumi, na ndio kanisa lile la kwanza likaanzia kule Roman Catholic Church. Na tukaona pia barabara walizojenga Warumi zilisaidia usambazaji wa neno la Mungu, so it was very easy, kama vile tunaona hapa Taita kutoka Wundanyi ama kutoka sehemu zingine, barabara ina play a very important role kwamba tunaweza tukafika mahali fulani na tukaeneza Injili. So hawa walichangia katika kuzaliwa na mwendelezo wa kanisa. Na tukaona kuna aina mbili za kanisa jana, tukasema kuna Universal Church, kanisa la jumla ama jumla ambalo limebeba waumini wote ambao wako hai watakatifu sasa, na pia wale waliolala katika Bwana, wote wamebebwa katika Universal Church. Haibagui dhehebu, mahali unapoabudu, mradi unaabudu Mungu katika kweli na roho na unashika amri zake. Hiyo inaitwa Universal Church. Kwa hivyo imeenda mipaka, imepita mipaka ya madhehebu, na tukaona kwamba kuna aina ya pili ya kanisa ni local church ama kanisa la eneo, linajulikana kwa jina, na jana nikatoa mifano ya makanisa yaliyotajwa katika kitabu cha Ufunuo kama kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Thyatira, kanisa la Pergamo, kanisa la Philadelphia, kanisa la Laodikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yote yanatambulikana kwa eneo, kama vile leo tuko hapa Kiriwa Baptist Church inatambulikana kwa eneo kwamba iko sehemu za Kiriwa, it's a Baptist church, iko eneo, so it's a local church. Bwana Yesu asifiwe. So hayo yote tumeyazungumza jana, na la kumalizia ni kwamba kanisa lilipitia mapigo ama wateule waliojitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu walipata shida, walipata dhiki, na tukaona mifano ya mitume jinsi walivyoteswa, lakini jinsi lilivyoendelea kuteswa kanisa ndivyo kanisa liliimarika, na ndio maana leo tuko hapa tunaweza tukasimama na tukasema Yesu ni Bwana, kwa sababu ya kile ambacho Bwana alianzisha hakuna mtu ambaye anaweza kukivunja. So kanisa limepigwa vita. Usiogope vita ambavyo unavipitia mpendwa sasa hivi. Wewe sio wa kwanza. Jana nilikufunza kuna watu waliweza kuzikwa, kuchimbiwa mashimo, wakawekwa ndani, wakamwagiwa lami na wakawashwa moto ili wawe kama mishumaa. Wafalme wanatesa ili kanisa waweze kuliwipe off from the earth. Lakini waliweza kufanya haya yote na kanisa bado liko hata leo. Simpigie Bwana makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mateso ama dhiki unazozipitia haziwezi kulinganishwa na ile furaha ambayo Bwana ameiweka mbele yetu, na hiyo ndiyo amani ya kujua kwamba wewe hauishi kwa matakwa yako mwenyewe, unaishi kwa sababu kuna mtu aliyegharamika, na ni Yesu Kristo. Alitoa damu yake ya thamani akatununua watu wa kila lugha na kabila na kila taifa kwa damu yake ya thamani. Tukatolewa katika kuishi chini ya sheria na tumetolewa na Bwana alipotuokoa akatupatia wokovu mkuu, na sasa tunaitwa tu wana wa Mungu. Wokovu ulikuwa umelengwa kwa Wayahudi, lakini Bwana Wayahudi walipoukataa uliweza kufikishwa kwa mataifa, na ndio mimi na wewe. Na tukizungumzia juu ya mataifa, uelewe kwamba kwa Kiingereza tunasema kwamba they are the Gentiles. So kuna Jewish na Gentiles. So sisi pia tulikuwa watu wa mataifa, hatukulengwa kwanza kwa ajili ya wokovu, lakini wale waliolengwa walipomkataa na sisi tulipomkubali, tulipewa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Kwa hivyo jivunie mpendwa, asubuhi ya leo, wewe ni mwana wa Mungu wa uwezo, umefanyika.
Hukuzaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu, bali uzaliwa kwa Mungu. So that was a recap for what we learned yesterday. Na pia mwisho nikaelezea kwamba kuna hizo nyakati za kanisa ilipitia, na vile tuko hapa tunahitajika kuelewa kwamba kutakuwa kitu gani, kwa nini tuko kanisani na tunaelekea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So tukizungumzia historia ya church, kuna kipindi kinaitwa church age ambacho ni kipindi ambacho Yesu Kristo alipaa mbinguni na kanisa likazaliwa siku ya Pentekoste wakati Roho Mtakatifu aliwajaza. Na hii ndio kipindi ambacho tunaishi sasa hivi, tunaita church age, mpaka wakati unyakuzi utakapofanyika, unaitwa rapture. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unyakuzi utakapofanyika, kanisa litaweza kunyakuliwa pale hewani na litaweza kufanya karamu pamoja na mwana-kondoo wa Yesu Kristo kwa muda wa miaka 7. So wale ambao wamepata nafasi ya kununua hivi vitabu, kuna chart ambayo nimeichora pale. Hii chart inaonyesha eras ama nyakati za kanisa, the church age. Unaona imeanza na msalaba, ni wakati Kristo alisulubishwa na akapaa mbinguni baada ya kufa, kuzikwa na kufufuka kwake, aliweza kupanda. So tuko kipindi hiki ambacho kinaitwa church age, ambacho baada ya hapo tunangojea nini? Rapture. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unyakuzi utakuwa wakati wowote. Tunaishi katika matazamio ya kwamba unyakuzi unaweza kufanyika wakati wowote, kwa hivyo tunahitajika kuwa tayari. Alafu kanisa litanyakuliwa kwa juu, rapture itakuwa the church with Christ in heaven. Alafu kutakuwa na miaka 7 ya dhiki duniani, for 7 years of tribulation. Bwana Yesu asifiwe sana. And after those hizo tribulation years, miaka 7 imegawanyika pia mara mbili. Kuna miaka 3.5 kutakuwa na hizo shida, lakini miaka 3.5 ya mwisho itakuwa na great tribulation. Kwa hivyo mwanzo utaanza kimchezo mchezo, lakini hiyo miaka 3.5 ya mwisho itakuwa haina mchezo. Na wakati huo shetani ndio atakuwa anatawala hapa duniani, lakini Kristo atakuwa kanisa limenyakuliwa. Kwa hiyo kanisa halitapatwa na dhiki kuu, maana litakuwa limenyakuliwa. So ni maamuzi yako unayofanya leo kwamba uwe umeokoka na una uhakika na wokovu wako, ili kwamba unyakuzi unapofanyika uwe mmoja ambaye utaenda katika sherehe ya mwanakondoo. So hiyo miaka 7 kanisa itakuwa inasherehekea kule na mwanakondoo, lakini hapa duniani tutakuwa na dhiki kwa miaka 7. Na baada ya miaka 7 ndio tunaita the second coming. Jesus the second coming atakuja na kanisa ambayo ni bibi harusi wake. Sababu ya kufanya karamu pale ni kwamba tutasherehekea naye kama bibi harusi na pia tutapewa taji. Hizi taji za kwamba tutalipa, tukimaliza kazi tutapewa taji, ndio tutafanyiwa katika hiyo miaka 7 ya karamu ya mwanakondoo. Ulikuwa mwaminifu kanisani, ulikuwa umejitoa kwa ajili ya kazi ya mikono, utavishwa medal zako katika hiyo karamu. For 7 years tutakuwa tunapokea taji. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo Kristo atashuka na kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akishuka na kanisa bibi harusi atakuja afanye utawala, naitwa millennium, 1000 years. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mpendwa upate ufahamu ya kwamba imagine saa hizi sisi wanadamu tunaishi hatufikishi hata miaka 100, lakini kuna miaka inakuja tutatawala pamoja na Kristo 1000 years, hakuna kuzeeka, na itakuwa ni miaka ya amani. Shetani atakuja akamatwe, afungwe, si kwamba atauawa, atafungwa, ili utawala wa Kristo wa miaka 1000 ufanyike hapa duniani, na baada ya hapo atafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akifunguliwa kutakuwa na vita vinaitwa the Battle of Gog and Magog. Tutakuja nifundishe wakati mwingine nikipata nafasi, maana ina maelekezo magumu hapo ndani, lakini baada ya hivyo vipindi hivyo kufunguliwa kwa muda mchache, na pia kutakuwa na nafasi ya wale ambao wamezaliwa katika kipindi kile cha tribulation wapewe nafasi tena ya kwamba kama watamkiri Kristo kwamba ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya hapo kutakuwa na great white throne ambayo ni ya judgment, kile kiti cheupe cha hukumu. So nikazungumza jana nikasema kwamba kuna aina mbili za ufufuo, ufufuo wa kwanza na ufufuo wa pili. Ufufuo wa kwanza utafanyika wakati wa rapture, wakati wa unyakuzi. Rapture ni unyakuzi, kanisa linaponyakuliwa. So ndio maana sisi Wakristo tunajivunia kusema kwamba hata tujapokufa leo sisi tumelala katika Bwana, maana kuna siku ya uamsho tutakuja tuamshwe. Kwa hivyo ufufuo wa kwanza, yeyote aliyekufa katika Bwana akiwa ni mwamini Kristo atafufuliwa katika ufufuo wa kwanza, ili awe na nafasi ya kusherehekea sherehe ya mwana-kondoo kwa miaka hiyo 7. Si wale wote waliokufa ambao hawakumwamini Mungu, wao watakuwa bado makaburini mwao. Lakini wakati wa rapture Hizi makaburi za watakatifu zitaheshimu sauti ya Kristo kwa sababu anavuta kanisa liende kwa ajili ya sherehe yake. Na nikasema watu waelewe vizuri kwamba wakati huo Kristo hata kanyaga hapa, atatumia nguvu ambazo si za kawaida kulivuta kanisa kutoka hapa na kwenda juu. So watu kama kina Paulo na Petro walipokuwa wanapitia mateso, unamwona Paulo kwa wakati wa kufariki kwake anamkalisha mwanae Timotheo, anamwambia kwamba wakati wa kufa kwangu kufariki kwangu umefika, nimevipiga vita vizuri vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza na imani nimeilinda. Yaani hapo wana wasiwasi na mauti. Kina Stefano anapigwa mawe, anasema namuona Kristo akiwa ameketi mkono wa kuume wa kiti cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu walikuwa wana imani na wamejua maana ya hiki ambacho anafundisha leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo anasema kwake kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Yaani anapokufa amesogezwa karibu na Kristo. Na hii ndiyo siri ya kwamba wanaolala katika Bwana huwa it's promotion to glory. Ndio maana Wakristo tunapozika tunasema tuna celebrate maisha ambayo yameshiwa issue. Maanake wewe na mimi ambaye tuko hai hatutawatangulia waliolala katika Bwana. Watapewa nafasi ya kwanza kwamba wao ndio watamka na vyema. Sisi ndio tubadilishwe nini na tuungane nao tumlaki Bwana kule hewani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na baada ya mambo hayo yote ndio sasa ufufuo wa pili, wale ambao walikufa wakiwa hawajamwamini Kristo nao watafufuliwa. Lakini baada ya kufufuliwa itakuwa ni kuface judgment ya hukumu katika kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na matendo yao ndiyo yatawafuata. Bwana Yesu asifiwe. Bahari itatoa watu iliyowazamisha. Watu, kila ardhi itatoa mahali ambapo watu wamezi wote, ili wakasimame mbele za kiti cha enzi na wakaweza kuhukumiwa sawasawa na matendo yao. Na hapo ndio tutapata baadaye kwamba aidha unaenda katika uzima wa milele ama unaenda katika mauti ya milele. Na Mungu anasema kwamba tazama, kutakuwa na new heaven and there will be a new earth. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ndio conclusion ambayo nilikuwa nataka kuifanya, ili ukiona hili table uisome vizuri. Iko kwa Kiingereza, sikuweza kuitafsiri, na nyuma yake ina maelekezo ya hivyo vipindi vyote. Nyuma ya hiyo table kuna maelekezo hapo, wale wanaelewa Kiingereza wataweza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. So asubuhi ya leo nataka tuingie katika fundisho la pili, nazungumzia kuhusu uhusiano wa madhabahu na watu. Uhusiano wa madhabahu na watu. Nitaligawanya sehemu mbili hili fundisho. Sehemu ya kwanza tutazungumza juu ya uhusiano wa madhabahu na mtu binafsi, wewe mwenyewe binafsi na madhabahu. Alafu sehemu ya pili tutazungumzia juu ya uhusiano wa madhabahu na kuhani. Kwa nini kuna kuhani amewekwa katika madhabahu akuhudumie? Kwa nini una mchungaji kanisani ambaye unaweza ukamwendea ukamweleza mahitaji yako na akakuombea? Ana nafasi gani katika hii madhabahu? Kwa nini wewe huwezi kuja ukapanda tu mwenyewe hapa na kujiombea? Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini tutakapomaliza hilo tutakuja ile fundisho la mwisho ambalo litakuwa linazungumzia kuhusu mambo ya ufahamu juu ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni muhimu kwanza tuone hii nafasi ya uhusiano wa madhabahu na mtu na kuhani pia, tuelewe pale kwa madhabahu ana uhusiano gani na Mungu. Kwa nini tunatakana kwamba tuweze kumwamini kama mtumishi wa Mungu amesimamishwa kwa ajili yetu ili atuwakilishe katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Situpigiane mkono kama tunaelewana. Amen. So twende moja kwa moja part 1 ya uhusiano wa madhabahu na watu, ambayo ni uhusiano wa madhabahu na mtu binafsi. Sema na mtu binafsi. Kwa hivyo napoongea mtu binafsi ni wewe. Nataka leo uone nafasi yako, uhusiano wako na hii madhabahu, wewe mwenyewe binafsi, kwa kanisa yako ile ambayo unaenda. Je, uhusiano wako na madhabahu ukoje? Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika maandiko Ufunuo sura ile ya 8 na mstari wa kwanza hadi wa 6. Hapo ndio tutaanzia. Msomaji wangu yuko Ufunuo chapter 8 ama Revelation chapter 8, Ufunuo 8 sura ya 8 na mstari wa kwanza hadi wa 6. Kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana sura ni ya 8 na mstari wa kwanza hadi wa 6.
Nitasoma. Hata alipoifungua mihuri ya saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa.
Nikawaona wale malaika saba wasimamao mbele ya Mungu, nao wakapewa baragumu saba. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi, ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi, kukawa radi na sauti ya umeme na tetemeko la nchi. Na wale malaika saba wenye baragumu saba wakajifanya tayari ili wazipige.
Amen. Asante sana msomaji, na tuombe. Baba, ninakushukuru kwa asubuhi hii njema ambayo umetupa tena. Tunajua wewe Mungu wetu unayetupenda na unayetujali. Tumekusanyika tena ili kusikiliza kutoka kwako. Naomba neno hili na fundisho hili, Bwana, likawe msaada katika maisha ya mtu. Asante kwa ajili ya neno lako, maana li hai, linaokoa na linainua. Nitumie kama chombo ninapofundisha, ili watu wako wakalielewe neno lako na likaweze kuwatoa katika hali zao. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So nimesema kwamba sehemu ya kwanza tunazungumza juu ya uhusiano wa madhabahu na mtu binafsi, wewe mwenyewe binafsi. Kwa nini wakati mwingine watumishi wanasema kwamba usonge mbele ya madhabahu? Unakuja hapa, wakati mwingine unaombewa hapa chini, unapiga